Sawa, tuelekee kwenye maswali yanayohusiana na mahusiano vijana. Anasema ni kiashiria kipi ambacho kitakuonyesha kwamba uko kwenye mahusiano sahihi, aidha ya uchumba yanayoelekea kwenye ndoa? Ni viashiria gani vinavyoonyesha kwamba uko na mtu sahihi?
Kitu ambacho hauwezi ukajidanganya ni wewe mwenyewe. Hauwezi ukajidanganya kwa maana kwamba kama kiroho chako kiko vizuri, lazima utapata signals kwamba zile wanaita inner peace. Lakini kama hauko na mtu sahihi, utaona tu viashiria vya taa nyekundu inayowaka. Lakini pia lazima ufanye utafiti wa kutosha. Usikutane na mtu barabarani au chuo kikuu ukasema, ah, huyu ni wangu wa mwandani, wangu wa ubani, ukajiaminisha, ukazama mzima mzima. Fanya utafiti wako, pata kuchunguza asili ya mtu yule. Ukiona babake mzazi, ukiona mamake mzazi, ukiona ndugu zake, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavijua kutokea kwake na kabla hujajiaminisha. Kuna msemo unasema falling in love, yaani unaangukia mambo ya mapenzi. Sasa usije uka fall in love ukaangukia mambo ya mapenzi. Do your calculation. Akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo mara baada ya kuwa umejiaminisha, umeona wazazi wake, umeona ndugu zake, sehemu anakotokea, umeona sehemu anakosali, na haujapata shida na tabia zake, namna anavyoenenda, hapo unaweza ukajiaminisha, yamkini huyu ndiye. Na kia baada yake ukimuona kama unaendea katika mambo ambayo yanaenda mpaka kwenye ndoa, you need to pray. You need to pray. Lazima uingie katika magoti umsihi Bwana kwamba huyu ndiye, kabla ya kujicommit mzima mzima. Kwa mambo ya kidunia, akili nataka mchunguze. Kama kiroho chako si kikubwa, chunguza. Enda angalia familia kwao wanaendaje, wana utaratibu wa kukaa na ndugu zake wakiolewa, wanakaa katika ndoa, wazazi wake hawajafarakana, mambo kama yale. Chunguza sana kabla ya kuingia mzima mzima.